Tokea kwenye mashindano ya kuibua vipaji BSS na sasa anatamba na bendi ya Twanga Pepeta. Haji Ramadhani Makuke amekuja na ujio mpya wa kazi yake nje ya bendi yake na kuachia single mpya aliyoipa jina la Baby Love. Haji amesema nyimbo hiyo ina vionjo vya kiasili na ameitoa ili kuwaonyesha Watanzania kipaji kingine tofauti katika uimbaji na pia kuleta ladha mpya katika muziki wa kizazi kipya. Haji amesema ameamua kufanya kazi kwenye bendi na nje ya bendi kama solo ili kujiongezea mashabiki na pia kubadilisha ladha ya muziki ili kujitafutia kipato kutokana na kuuza nyimbo kwa mtindo wa single, kwa kuwa albamu kwa sasa ni ngumu kuuzika.
Faida ya kufanya muziki ndani ya bendi na nje ya bendi ni mojawapo ya kuweza kupata mashabiki aina zote. Unajua muziki sasa hivi umebadilika sana, na kwa hiyo unaweza kupata mashabiki ukawatoa katika upande huu ukaleta upande mwingine, sababu muziki sasa hivi unachangamana, naona vionjo vinakuwa vinaingiliana sana katika muziki huu. Na pia muziki ni maisha. Muziki ni maisha, ndio maisha ambayo kwamba tunaishi ili kupata kuongeza kipato. Unapopata kufanya kazi ndani ya bendi na nje ya bendi ni kujiongezea kipato pia katika tasnia yetu ya muziki ambayo tupo sisi.
Nikipita wananitazama mpaka naona noma najisifia tu.
Mwanadada anayetamba na bendi ya Kalunde Band, Deborah Nyangi, ambaye anatikisa na wimbo wake wa Fingo, amesema wanawake wanashindwa kutamba katika gemu la muziki wa kizazi kipya kutokana na ukiritimbo uliopo katika tasnia. Nyangi amesema anaamini kuna vipaji vingi sana vya kuimba kwa watoto wa kike, ila tayari wameshajenga woga wa kujitokeza kutokana na kuamini kwamba ukitaka kufanya vizuri lazima uonge, kama sio pesa basi hata kuutumia mwili wake. Nyangi ambaye kwa sasa anajipanga kuachia wimbo wake mpya amewataka watoto wa kike wajiamini kwa kile walichokifanya na wasikubali kuyumbishwa na watu wachache ambao wanajihisi wameshikilia game, ila kazi nzuri ndiyo itakaofikisha unapotaka.
Thank you, brother. Salute. Alai Mapigo, Pro Art Studio.
Wash away, wash away, usikate tamaa.
Msanii wa hip hop nchini Tanzania Kala Jeremiah amewataka vijana kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kufanya mabadiliko wanayoyataka. Akiongea na enews, Kala Jeremiah amesema vijana wengi wamekosa elimu ya kujua umuhimu wao wa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura na mwisho wa siku wanabaki kulalamika wakati wana uwezo wa kubadilisha kupitia kura zao. Kala amesema vijana wengi wa Tanzania wanapenda kushabikia kitu bila kukifanyia maamuzi. Sasa safari hii vijana watambue umuhimu wao wa kujiandikisha na kupiga kura ili kufanya mabadiliko ya uongozi wanaoyataka.
Tokeza kwanza, ningependa elimu ya kuambia daftari lile la kwanza tulilojiandikisha halitafanya kazi tena, si ndio ilivyo? Ndio nilivyosikia mimi kwamba ina maana lazima tujiandikishe upya wote. Kwa lazima watu wajue kwamba tunatakiwa kujiandikisha upya wote, kwa maana ya kwamba tulivyojiandikisha mara ya kwanza haitafaa tena. Kwa hiyo hilo kwanza walijue hilo, lakini niwaombe vijana wenzangu ambao mara nyingi tumekuwa tukilalamika kwamba oh, imekuwa hivi naenda hivi. Unajua vijana tuko wengi sana, asilimia kubwa ya wapiga kura ni vijana. Kwa hiyo kama tukijitokeza kwa wingi tukapiga kura, nadhani tutachagua kiongozi ambaye kwanza anatufaa, lakini pia kiongozi ambaye tunaona kabisa kwa mtazamo wetu sisi kama vijana ataliongoza taifa ya sehemu ambapo taifa letu linapaswa. Unajua tuna kawaida moja hasa sisi vijana kwamba fulani jembe, yani unajua mimi nilikuwa kwenye mashindano ya Bongo Star Search na najua nime experience hicho kitu. Mimi nilikuwa nashangiliwa sana mtaani na ninakubalika sana mtaani, umeelewa, lakini mwisho wa siku nilikuwa sipati kura nyingi kwa sababu vijana ndio wengi walikuwa wananishabikia. Sasa mara nyingi walikuwa wasio watendaji wazuri kwenye kupiga kura.
Kala Jeremiah kashafanya yake kijana, zamu yako sasa.
Usikate tamaa.
Binadamu unajifanya kwamba uko bize bize kuliko Mungu aliyeiumba bize bize. Mungu yuko bize zaidi yako. Bwana Misosi hapa unaangalia enews East Africa hala.
Na huo ndo mpango mzima wa enews. Sasa tuzicheki kwanza Hala 5. Call me Mahajoriti Twitter aka Puzo from Rock City. Amani kwa wanangu wote wa Dodoma, East Africa TV, together tunawakilisha over. Widem Boys Team Crew ndani ya admin wao Salimu Mkubwa, Libu Joe Baisa, Abstodo Gabriel, Oscar D, Bisman Van Griezmann and Francis Davido. Hala 5 Konjero Master Yusko Baisa, Joel da Kendrick, bila kumsahau Mr. Kudo and all KVSS team. Big up Hala 5. Aje aje mtu mzima ni pande za Nyasubi toka wagumu tunadumu. Call me Lazaro Laurent ndani ya E-News. Hala 5 zangu leo ni kwa John Kasanula, Riziki Minde, Kasanda Mrisho, Mama Baloteli wa TZ, Julius Majenga, Emmanuel Nduru, bila kumsahau Kubwa Kalimenze aka Baba la Baba. Hala Hala 5, mi Swale Kisandwa Kariakoo nikiwa na familia yangu wote kwa pamoja tunasema Hala 5, tunatazama EATV 5 kwa mdogo wangu Selemani Kisandu. Na huo ndo mpango mzima wa Hala 5. Endelea kuangalia Tinga nambari moja kwa vijana EATV. Mimi naitwa GOSACHUMA, nikutakie weekend njema.
Ambos Naz, Ambos KB, together tunawakilisha EATV. Keep watching Hala 5.